Hatimaye miili ya mapacha walioungana Maria na Consolata imezikwa katika makaburi ya Kanisa Katoliki parokia ya Tosamaganga mkoani Iringa, huku simanzi ikitawala kwa waombolezaji waliojitokeza kuwasindikiza kwenye safari yao ya milele. Kuzikwa kwa mapacha hao kunahitimisha safari yao duniani baada ya kufariki dunia Juni 2 mwaka huu wakiwa kwenye matibabu mkoani Iringa. Kakuru Msimu kutoka Iringa amehudhuria maziko hayo.
Mkoani Iringa. Hii ni baada ya kushindwa kujizuia na kumwaga machozi hadharani.
Asante wana Iringa, tuendelee.
Unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Katika mahubiri yake, askofu wa jimbo Katoliki la Njombe Alfred Maruma ameitaka jamii kutafakari kwa kina kuhusu mienendo na tabia za mapacha hao enza uhai wao ili kuwa funzo la kuishi kwa amani na upendo.
Najisikia mbele ya Mungu na mbele ya wenzetu hawa sijatekeleza wajibu wangu vizuri niliyopasika kwa nafasi yangu. Nawe mwenzangu, tafakari, kama unajisikia na wewe kama mimi, basi tuiname mbele ya Mungu tutubu dhambi hii.
Walipougua nikaenda Muhimbili. Kwanza nilianzia hapa Iringa, baadaye madaktari wakasema twende Muhimbili, tukaenda Muhimbili. Nilipoongea na madaktari safari ya mwisho, nilikuwa nimeenda kule nikawa na pano ya madaktari watano, kila mmoja akanieleza hali yao. Mwisho nikaelewa ndoto ya Maria na Consolata inafikia mwisho. Nilisikitika sana kwa sababu nilikuwa ninatumaini wangeweza kuendelea mpaka wawe walimu kama walivyokuwa wanataka na waweze kutimiza ndoto yao.
Kifo cha Maria na Consolata sio kwamba kimeacha pigo kwenye familia yake tu, bali ni kwa taifa zima. Kuishi kwa upendo na kuwa na ndoto timilifu ni miongoni mwa sababu zinazowafanya waendelee kukumbukwa. Ni katika viwanja vya Chuo Kikuu cha RUCO hapa katika manispaa ya Iringa ambapo zoezi la kuaga miili ya Maria na Consolata inaendelea, na kama inavyoshuhudiwa, hawa ni baadhi tu ya waombolezaji ambao wamefika hapa kuhakikisha kuwa wanaaga miili hii kabla ya kupelekwa makaburini katika eneo la Tosamaganga nje kidogo ya manispaa ya Iringa. Na wengi wote niliozungumza nao wameweza kuzungumzia mapacha hawa kuwa walikuwa ni watu wa aina tofauti. Licha ya kujikubali ulemavu wao, walikuwa wanaweza bado kushauri watu kuzungumza mambo mbalimbali yahusianayo na maisha na elimu kwa ujumla wawapo darasani.
Tuseme walinipenda sana, kwa hiyo wakanishirikisha kila kitu ambacho hata wakiwa wanaendeleaje katika kuugua, mimi sipo, wananitumia kwenye simu kwamba dada, sisi tunaendelea vizuri, ipo hivi na hivi basi.
Tumekuwa ni watu wa kukata tamaa, tumekuwa ni watu wa kurudi nyuma kutokana na hali zetu za ulemavu, kitu ambacho kwa Maria na Consolata haikuwa hivyo. Naomba tuchukue funzo hili. Lakini kwa nini watu wenye ulemavu wanafikia hatua ya kukosa kujiamini? Ni kutokana na malezi tunayopata kutoka kwenye familia zetu.
Tunapenda sana kujaa kwenye misiba baada ya vifo, tunasahau kujaa mahospitalini kusaidia na kuokoa vifo. Huo kwangu ni unafiki mkubwa sana, na ninapenda kusema ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Baada ya ibada kumalizika, msafara wa waombolezaji ulielekea kwenye makaburi ya Tosamaganga kwa ajili ya kupumzisha marehemu. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akaitaka jamii kuishi kwa kupendana na kuacha kasumba ya kuwabagua watu wenye ulemavu.
Wao wameacha jambo kubwa la kuonyesha kwamba ulemavu sio kushindwa kufanya mambo. Ulemavu sio kikwazo cha kushinda kushiriki katika shughuli za kijamii, hata katika elimu. Na tumeona wamefanya vizuri zaidi hata watu ambao walikuwa hawana ulemavu. Kwa hiyo wito wangu kwangu, kwa Watanzania wote, kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wanapewa nafasi ya kwenda shuleni.
Safari ya zaidi ya miaka 20 ya uhai wao hapa duniani, Maria na Consolata ndiyo imeishia kwenye makaburi haya ya shirika la Bikira Maria Consolata katika parokia hii ya Tosamaganga nje kidogo ya manispaa ya Iringa. Kufa kwao kumeacha alama kuu ambao kubwa zaidi ni upendo ambao walikuwa wakiuhimiza wakati wote wa uhai wao. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Kakuru Msimu, Azam News, Iringa.